Uongozi ni karama kutoka kwa Mungu. Uganda imepata uhuru mwaka 1962 na ilipofika mwaka 1986 Yoweri Kaguta Museveni aliapishwa rasmi na kuwa rais wa nchi hiyo, na mpaka sasa amefikisha miaka 39 akiwa madarakani, na anasema uchaguzi wa mwaka 2026 atagombea tena kwa mara ya mwisho, kwani kuna miradi hajaikamilisha vizuri.
This is the last time I'm vying for president in Uganda. I will never vie again after 2026. So I urge all Ugandans to come out in large numbers and vote for me for the very last time. I have few projects that I want to finish.
Uganda ilipata uhuru wake mwaka 1962 kutoka kwa Waingereza chini ya uongozi wa Milton Obote, lakini taifa hilo lilikumbwa na mapinduzi ya mara kwa mara na migogoro ya kijeshi, hususan utawala wa mabavu wa Idi Amin mwaka 1971 hadi 79 alisababisha mauaji, hofu na kudorora kwa uchumi. Licha ya kuondoka kwake madarakani, nchi iliendelea kuyumba kiuchumi chini ya Rais Obote hadi kufumuka kwa vita ya msituni. Katika mazingira hayo ya kisiasa na kijeshi, Yoweri Kaguta Museveni alijitokeza kama kiongozi wa vuguvugu la National Resistance Army, yani NRA. Baada ya mapigano ya takriban miaka 5, NRA ilifanikiwa kuingia Kampala na Januari mwaka 1986 Museveni akaapishwa rasmi kuwa rais wa Uganda. Uongozi wake ulileta matumaini mapya ya amani, uthabiti na mageuzi ya kiuchumi yaliyofufua taifa lililokuwa limechoka kwa vita. Hata hivyo, kadri muda ulivyosonga, Rais Museveni aliondoa ukomo wa mihula ya uraisi na kuendelea kushikilia madaraka kwa zaidi ya miongo 4, huku pia wafuasi wake wakimwona kama kinara wa uthabiti na maendeleo. Lakini wakosoaji humtuhumu kwa kukandamiza wapinzani na kudumaza misingi ya kidemokrasia. Museveni hadi leo ndiye rais wa Uganda, akiwa ni kiongozi aliyeongoza taifa hilo kwa muda mrefu zaidi tangu uhuru wa taifa hilo. Na kwa kuwa umri sio kigezo rasmi cha kuongoza nchi ya Uganda, katika hotuba yake anasema 2026 atagombea tena, japo itakuwa ni mara yake ya mwisho kugombea katika taifa hilo. Hii ni Koncept TV.
For the very last time, I have few projects that I want to finish.